Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa mpya kwako wewe bibi harusi ulimwenguni kote.
Welcome, everyone. Today is Saturday, March 23rd.
Karibuni kila mmoja. Leo ni Jumamosi tarehe 23 Machi.
I am William McMasters.
Ni mimi William McMasters.
And wonderful greetings from Zimbabwe.
Na salamu za ajabu kutoka Zimbabwe.
I'm Stephen Tutani.
Ni mimi Steven Tutani.
Good morning, my friend. Glad to be here with you today.
Habari za asubuhi rafiki yangu, ni furaha kuwa hapa pamoja nawe leo.
Good morning, Brother Will. I am glad to be one of them together with you, my brother.
Habari za asubuhi ndugu Will. Naam, nina furaha kuwa mmoja wao pamoja nawe ndugu yangu.
Amen. Especially approaching this sacred Easter weekend and what that all means to us as believers.
Amina, hasa ninapokaribia wiki hii ya Pasaka takatifu na yale yote yanayomaanisha kwetu kama waaminio.
I'm certainly looking forward to a special time.
Kwa hakika ninatarajia wakati maalum.
Me too.
Mimi pia.
Every time another Easter comes around, it just gets better and better.
Unajua, kila wakati Pasaka nyingine inapowadia inazidi tu kuwa nzuri zaidi na zaidi, na baada ya kuisoma ratiba na kuziona kanda tutakazosikiliza, lo, naisubiri kwa hamu.
And after reading the schedule and seeing the tapes that we'll be hearing, oh, I just can't wait for it.
Oh, me too.
Mimi pia.
The last few years we've done this has changed our lives as a family completely.
Miaka michache iliyopita tulifanya hii, imebadili maisha yetu kabisa kama familia.
There's just nothing like being shut in with God and feeling the world fall farther and farther away from you with each passing day.
Hakuna kilicho kama kufungiwa ndani pamoja na Mungu na kuhisi ulimwengu ukianguka mbali zaidi na zaidi na wewe kila siku ipitayo.
Amen.
Amina.
I can only speak for myself, but it's so easy to have so many distractions around and different things going on.
Ninaweza tu kujizungumzia mwenyewe, lakini ni rahisi kuwa na vizubaishi vingi kando kando na mambo tofauti yakiendelea, lakini kuwa na weekend ya kuweka kila kitu kando, kuzima simu ili kufungiwa ndani pamoja na Mungu kabisa, kumwabudu yeye, kuungana na waamini kote ulimwenguni ni kitu fulani maalumu, na kusema kweli ndicho kitu ninachohitaji.
But to have a weekend to set aside everything, turn off the phone, to get shut in with God completely, worshiping Him, united with believers all over the world, it's something special. And honestly, it's something that I really need.
Oh, me too, my friend. I'm sure a lot of us feel the same way.
Lo, mimi pia rafiki yangu, nina hakika wengi wetu tunajisikia jinsi hiyo hiyo.
It's just so hard in this world we live in.
Ni vigumu sana katika ulimwengu huu tunaoishi.
We're constantly being bombarded by pings and notifications, and it takes our attention away, and sometimes for hours doing something.
Tunashambuliwa mara kwa mara na matangazo na julisho na arifa, nazo zinatoa umakini wetu, na wakati mwingine kufanya kitu fulani kwa masaa na kukuzuia kwa dakika chache, ama kukaa mwenyewe kwa masaa, au kutumia siku kadhaa peke yako ukiwa umetulia na Bwana ni karibu haiwezekani.
And blocking out a few minutes, or let alone hours or days, to staying focused on the Lord is just near impossible. But I'm glad, thankful to the Lord that He made a way through the schedule to do that, because every single time you overcome to actually do it, it's just blessing upon blessing.
Lakini ninayo furaha, namshukuru Bwana kwamba amefanya njia kupitia ratiba hii kufanya jambo hilo, kwa sababu kila wakati unaposhinda kwa kweli kufanya hivyo ni baraka tu juu ya baraka.
Oh, amen.
Amina. Hatuna ya kumpa Bwana. Ni fursa iliyoje ambayo Bwana ametupa na kuwazia nyenzo zote alizotoa, majaribio ya kanda na kurasa za majarida, vipindi vya Creations.
We can never outgive the Lord. What an opportunity the Lord has given us. And to think of all the resources He's provided. The tape quizzes and journaling pages, the creations projects.
Kunayo mengi sana tu, na ninashukuru kweli kwa ajili ya hayo yote.
There's just so much, and I'm truly thankful for them all.
Amen. Well, thank God for the greatest gift He gave us on the first Easter.
Amina. Vema, asante Mungu kwa zawadi zilizokuu zaidi alizotupa katika Pasaka ya kwanza. Asante Mungu kwa ajili ya malaika mjumbe wake wa saba mwenye nguvu aliyemtuma karibia na wakati wa Pasaka pia mwaka 1909, ndiyo.
Thank God for His mighty seventh angel messenger who He sent about Easter time too in 1909. And thank God for every blessing, the Word, our families, and the revelation of who came in our day, Hebrews 13:8.
Na asante Mungu kwa kila baraka, neno, familia zetu na ufunuo wa ni nani aliyekuja katika siku yetu, Waebrania 13:8.
And if we're still here after Easter, I know I ain't going to be the same man I am today.
Na kama tutakuwa tungali hapa baada ya Pasaka, najua mimi sitakuwa mtu yeye yule tena niliye leo hii.
Amen. It's a guarantee, my friend.
Lo, amina. Ni dhamana rafiki yangu.
Me too.
Mimi pia. Ni wakati ulioje kwa bibi harusi kurejeshwa kote ulimwenguni.
What a time it's in store for the bride around the world. I'm just so happy to be yoked with each of you listening in and standing shoulder to shoulder for this word.
Nina furaha kuunganishwa pamoja na ninyi, kila mmoja wenu mnaosikiliza hewani, na kusimama bega kwa bega na neno hili. Labda Pasaka hii itakuwa ndiyo yetu ya mwisho.
Maybe this Easter will be our last. Hey, we'll keep an eye out for our loved ones.
Lo, tutakaza jicho kuwatazamia wapendwa wetu.
Oh, I'm living for that day.
Naishi kuitazamia siku hiyo.
Amen. Even so, come, Lord Jesus.
Amina. Hata hivyo, na uje Bwana Yesu.
We're starting off today with a couple of prayer requests that we asked you to keep before the Lord in prayer.
Tunaanza leo na mahitaji kadhaa ya maombi ambayo tuliwaomba myapeleke mbele za Bwana katika maombi.
Firstly, over in Mozambique, our brother Lee Kufa was scheduled to do a large distribution in the port city of Beira before Easter.
La kwanza, huko Msumbiji, ndugu yetu Likufa alikuwa ameratibu kufanya ugawaji mkubwa katika mji wa bandari ya Baya kabla ya Pasaka, lakini aligundua kuwa kuna virusi vya kuambukiza ambavyo vinaenea kwa haraka katika mji huo na kusababisha wasiwasi mkubwa.
But he found out that there is a highly contagious eye virus that is rapidly spreading throughout the city and causing great concern. We've decided to postpone the meetings until after Easter, as we wouldn't want to take a chance of the virus spreading throughout the churches.
Nimeamua kuahirisha mikutano mpaka hapo baada ya Pasaka, kwa vile hatutaki kutoa nafasi ya kuvieneza virusi katika makanisa.
This particular virus causes bleeding in and around the eye, with swollen and painful eyelids and blister-like growths on the eye surface.
Virusi hivi husababisha kuvujia damu ndani na kulizunguka jicho pamoja na kope kuvimba na malengelenge yakiongezeka kwenye usawa wa jicho.
We're also informed that some believers have already contracted the virus in other provinces, including our Emakhuwa translator and his family, but thank the Lord they have since recovered.
Pia tumefahamishwa kuwa baadhi ya waaminio tayari wamepata virusi hivi katika majimbo mengine, ikiwa ni pamoja na mtafsiri wetu wa mkuu na familia yake. Lakini Bwana ashukuriwe, tangu hapo wamepona.
Please keep the believers here in your prayers as they deal with yet another situation in the already tender community.
Tafadhali wakumbukeni waaminio katika maombi yenu wakati huku wanapohusika na hali nyingine katika jamii zenye upendo.
And for our second request, it's from our brother Anderson of our Brazil office.
Kwa hitaji la pili ni kutoka kwa ndugu yetu Anderson wa ofisi yetu ya Brazil.
His request reads, please put the name of my daughter, Mariana Vieira, and my grandson Augusto in your prayers.
Hitaji lake linasomeka: tafadhali likumbukeni jina la binti yangu Maria Aveira na mjukuu wangu wa kiume Gusto katika maombi yenu.
They have the symptoms of dengue.
Wana dalili za dengi.
There are a large number of people in Brazil affected by the mosquito that causes this disease.
Kuna idadi kubwa ya watu nchini Brazil walioambukizwa na mbu unaosababisha ugonjwa huu.
Almost the entire country is in a state of emergency.
Karibu nchi nzima iko katika hali ya dharura.
Thank you.
Asante ndugu Anderson Veira.
Brother Anderson Vieira. We also asked Brother Anderson for a few more details, and he informed us that there are thousands of cases of dengue fever ravaging their country.
Pia tulimuuliza ndugu Anderson maelezo machache zaidi, na alitujulisha kuwa kuna kesi maelfu ya homa ya dengi inayoitafuna nchi yao.
Many believers and relatives of believers are infected, and he said that a prayer on behalf of the Brazilian believers would be very welcome.
Waaminio wengi na jamaa za waaminio wameambukizwa, na akasema kuwa maombi kwa niaba ya waaminio wa Brazili yanakaribishwa sana.
Our brother also said that his mother-in-law has been in hospital for 4 days, and his own mother is also very ill this week.
Ndugu yetu pia alisema kuwa mama yake mkwe amekuwa hospitalini kwa siku 4, na mama yake mzazi mwenyewe pia ni mgonjwa sana wiki hii.
Dengue is a viral disease transmitted by mosquitoes, and there's no specific treatment for the disease, which can cause fever, body aches, and in severe cases, internal bleeding and death.
Dengi ni ugonjwa wa virusi unaoenezwa na mbu, na hakuna matibabu maalum ya ugonjwa huo ambao unaweza kusababisha homa, maumivu ya mwili na katika kesi kadhaa kuvujia damu kwa ndani na kifo.
There are already almost 2 million cases of dengue in Brazil, and it's taken hundreds of lives.
Tayari kuna karibu kesi milioni 2 za dengi nchini Brazili, nayo imeyachukua mamia ya maisha.
Please keep our brothers and sisters in Brazil in your prayers.
Tafadhali wawekeni ndugu na dada zetu nchini Brazil katika maombi yenu.
Many of us who have been privileged to be a part of Young Foundations from the early years know how much of an encouragement a good banquet was to our walk with Christ.
Wengi wetu ambao tumekuwa na fursa ya kuwa sehemu ya Young Foundations tangu miaka ya mwanzoni wanajua ni faraja kiasi gani karamu nzuri ilivyokuwa katika mwendeleo wetu na Kristo.
We'd hear the word and enjoy a meal, fellowshipping with believers of like precious faith.
Tungesikia neno na kufurahia chakula tukishirikiana na waaminio wa imani moja ya thamani.
Well, that fire is still burning all the way in the Democratic Republic of Congo, where some brothers got together to plan and organize a banquet where everything was centered around the message of the hour.
Vema, moto huo bado ungali unawaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo baadhi ya ndugu walikusanyika ili kupanga na kuandaa karamu ambapo kila kitu kililenga ujumbe wa saa.
Brother Joseph Osborne reported the following.
Ndugu Joseph Osborne aliripoti yafuatayo.
We felt led of the Lord to organize a banquet titled, For Me and My House, We Are a Tape Home.
Tulijisikia kuongozwa na Bwana kuandaa karamu iliyoitwa Mimi na Nyumba Yangu, Sisi ni Nyumba ya Kanda.
The objective of the banquet was to fellowship around the Word, share the various VGR tools available for the people, have quiet time, and constantly be in the Word, and to encourage the believers to press play every day.
Lengo la karamu ilikuwa ni kushiriki kwenye neno, kuvishiriki nyenzo mbalimbali za VGR zinazopatikana kwa ajili ya watu, kuwa na wakati wa utulivu na kuwa daima katika neno na kuwahamasisha waaminio kubonyeza play kila siku.
The tape leadership was the centerpiece of the banquet.
Uongozi wa kanda ulikuwa ndio kitovu cha karamu.
On the day of the banquet, we set up a table at the outdoor courtyard that we called BT Technique, which consisted of providing technical assistance to brothers and sisters related to VGR apps and tools on their phones.
Siku ya karamu tuliweka meza kwenye ua wa nje ambayo tuliita ufundi wa BT, ambayo ililenga kutoa msaada wa kiufundi kwa ndugu na dada kuhusiana na app za audio na nyenzo zilizomo kwenye simu zao.
The banquet began at 10 a.m.
Karamu hiyo ilianza saa 4 asubuhi pamoja na ndugu Branham akifungua kwa maombi kutoka kwenye kanda Mtanijengea Nyumba ya Aina Gani?
with Brother Branham opening in prayer from the tape, What House Will You Build Me? We then listened to the quote of the day, which miraculously came from the tape we'd selected as the centerpiece of this banquet, Leadership.
Kisha tukasikiliza nukuu ya siku ambayo kimiujiza ilitoka kwenye kanda tuliochagua kama kitovu cha karamu hii iitwayo Uongozi.
It was yet another assurance that the Lord was definitely with us.
Hilo lilikuwa ni hakikisho lingine kwamba Bwana alikuwa dhahiri pamoja nasi.
The agenda for the banquet was presented to the brothers and sisters, which was followed by everyone joining together singing praises to the Lord.
Ajenda ya karamu iliwasilishwa kwa ndugu na dada, ambayo ilifuatiwa na kila mmoja kujiunga na pamoja kuimba kumsifu Bwana.
The anticipation was already sky high and the atmosphere overflowing with the presence of the Lord.
Matarajio yalikuwa tayari kiwango cha juu na eneo lote likiwa limetanda uwepo wa Bwana.
A brother then took the floor and presented a historical overview of the VGR in general and VGR Kinshasa in particular, with an emphasis on the VGR resources available for young people and parents, including the VGR websites, Branham.org, Young Foundations, Creations, Cub Corner, Branham Tabernacle, and TheMessage.com, while highlighting the following features of audio downloads, VGR account creation, Agapo tablet sponsorships, prayer requests, news, journaling, tape quizzes, YF trophies, Cub Corner magazines, Eagles Gathering Together letters, and so much more.
Kisha ndugu akachukua nafasi na akawasilisha maelezo ya historia ya VGR kwa ujumla, ushirikiano wa ofisi ya VGR ya Kinshasa, hasa akiwekea msisitizo juu ya nyenzo za VGR zinazopatikana kwa ajili ya vijana na wazazi, ikiwa ni pamoja na tovuti za VGR, Branham.org, Young Foundations, Creations, Wanasimba, Maskani ya Branham na themessage.com. Wakati akiangazia vipengele vifuatavyo vya upakuaji wa audio: kipengele cha akaunti ya Creations, ufadhili wa Gapo Tablet, mahitaji ya maombi, habari, majarida, majaribio ya kanda, tuzo za YF, magazeti ya Wanasimba, barua za tai wanakusanyika pamoja na mengine mengi.
It was wonderful to discover the abundance of VGR tools at the bride's fingertips, wherever she is.
Ilikuwa ni jambo la ajabu kugundua wingi wa nyenzo za VGR katika vidole vya bibi harusi popote pale alipo.
Afterwards, we had lunch, which allowed participants to taste apple pie according to the recipe shared by VGR on the Creations website, and we sang some more hymns.
Baadaye tulikula chakula cha mchana ambapo iliwawezesha washiriki kuonja sambusa ya tofaa kulingana na uandaaji uliotumwa na VGR kwenye tovuti ya Creations, nasi tuliimba baadhi ya nyimbo.
Soon, it was 1 p.m., which is 7 a.m.
Punde ikawa saa 7 mchana ambayo ni saa 1 asubuhi ya Jeffersonville.
Jeffersonville time. So everyone retired to their quiet time spot, and we all participated in the International Quiet Time.
Kwa hiyo kila mmoja akaenda kando kwenye eneo lao la kipindi cha utulivu, nasi wote tukashiriki kipindi cha utulivu cha kimataifa.
It was absolutely a wonderful time communing with the Lord.
Hakika tulikuwa na wakati mzuri sana kuwa na ushirika na Bwana.
After QT, Young Foundation's tape quizzes were handed out, and we listened to the message Leadership.
Baada ya kanda ya maswali ya jaribio la Young Foundations kumalizika, tulisikiliza ujumbe wa uongozi, jinsi gani ulivyotutia moyo tukifahamu kuwa katika kanda hii ndugu Branham alihubiri kwenye karamu ya wafanyabiashara wa Injili yote.
How it encouraged us as we realized that in this tape, Brother Branham had preached at a banquet of full gospel businessmen. It was again an immense joy and assurance of the Lord's guidance in choosing this tape.
Ilikuwa tena furaha kubwa na hakikisho la uongozi wa Bwana katika kuchagua kanda hii.
Oh, listening to that tape was the best part of the banquet.
Lo, kusikiliza kanda hiyo ilikuwa ndio sehemu kuu ya karamu.
We were truly feasting on fresh manna, having a great time listening to the seventh angel message.
Tulikuwa hakika tukila mana safi, tukiwa na wakati mzuri kusikiliza malaika mjumbe wa saba.
There really are no words to express the feeling and atmosphere we had while listening to the message.
Hakika hakuna maneno ya kuelezea hisi na hali ya hewa tuliyokuwa nayo wakati wa kusikiliza ujumbe.
Another brother then took the floor and presented the VGR applications, the table, Lifeline app, BT Life, a strong foundation, and what word.
Kisha ndugu mwingine akachukua nafasi na kuwasilisha kipengele cha program app ya The Table, Lifeline, BT Live, Msingi Imara na Neno Lipi.
This allowed the audience to discover the hidden riches of these applications.
Hii iliruhusu wasikizi kugundua Funuo zikihusishwa katika chakula.
The table eating natural food, some brothers and sisters led a skit about ducks knowing their leader from the Cub Corner magazine 34.
Wakati wageni wakiwa kwenye meza kula chakula cha kimwili, ndugu na dada wengine waliongoza mchezo kuhusu bata kumjua kiongozi wao kutoka kwenye gazeti la Wana Simba toleo la namba 34.
We concluded the banquet by singing songs of praise to the Lord. It was an unforgettable day for everyone, and many were curious to know when the next banquet would be.
Tulihitimisha karamu kwa kumwimbia Bwana nyimbo za sifa. Ilikuwa ni siku isiyoweza kusahaulika kwa kila mmoja, na wengi walikuwa na hamu ya kujua karamu ijayo itakuwa wakati gani.
We finished at 6 p.m., and it was a special day for us to be in God's presence for several hours around 240 young believers that were able to attend.
Tulikamilisha saa 12 jioni, na ilikuwa siku maalum kwetu sisi kuwa katika uwepo wa Mungu kwa masaa kadhaa.
We praise the Lord for what He has done. He has been Jehovah Jireh in providing the means to make this event happen.
Karibu ya waaminio vijana 240 walioweza kuhudhuria.
There were many brothers and sisters that worked very hard and made many sacrifices to make this banquet become a reality.
Tunamsifu Bwana kwa yale aliyotenda. Amekuwa Yehova Yire na kutoa njia ya kuwezesha tukio hili kufanyika.
That's a wonderful report. You can tell it was really special that they received a double confirmation from the Lord on that tape that was chosen for the banquet.
Kulikuwa na ndugu na dada wengi ambao walifanya kazi kwa bidii sana na waliojitolea sana kuhakikisha karamu hii inatimia. Hiyo ni ripoti nzuri sana. Unaweza kuona kuwa ilikuwa maalum sana kwamba walipokea thibitisho mara mbili kutoka kwa Bwana na kanda iliyochaguliwa kwa ajili ya karamu.
I love when he does that.
Napenda afanyayo hayo.
Oh, I trust you enjoyed that audio as much as we did.
Lo, natumai mmefurahia audio hiyo kama vile tulivyofurahi nasi.
It's from some very happy believers, I'm sure you can tell, who were at the Agape Tablet distribution meeting in Limpopo, South Africa.
Inatoka kwa waaminio fulani wenye furaha kweli. Nina hakika unaweza kueleza ni akina nani waliokuwa katika mkutano wa ugawaji wa Agape Tablet huko Limpopo, Afrika Kusini.
Here's a report from that distribution.
Hii hapa ripoti kutoka kwa ugawaji huo.
February 2024 marked a significant chapter for the believers of the End Time Message in Limpopo Province, particularly those who speak the languages of Venda, Tsonga, and North Sotho.
Februari 24 iliweka alama ya sura muhimu kwa waaminio wa ujumbe wakati wa mwisho katika jimbo la Limpopo, hasa wale wanaozungumza lugha mbili, Tenda na Sanga. Na Sotho ya Kaskazini iko katika jimbo la kaskazini mwa Afrika Kusini.
Situated as the northernmost province of South Africa, Limpopo's borders meet the land of Zimbabwe along the Limpopo River.
Mipaka ya Limpopo inakutana na nchi ya Zimbabwe kando ya mto Limpopo.
This province saw the light of the end-time message illuminating its hills for the first time around 1975 and was visited for the first Agape tablet distribution in April of 2021 by the VGR team.
Jimbo hili limeona nuru ya ujumbe wa wakati wa mwisho ukimulika vilima vyake kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1975 na lilitembelewa kwa ugawaji wa kwanza wa Agape Tablet mwezi Aprili mwaka 2021 na timu ya VGR.
But due to the growing number and the desire of the bride in this province to hear the voice of their prophet, we were not able to satisfy the needs of all during the first visit.
Lakini kutokana na ongezeko la idadi na shauku ya bibi harusi katika jimbo hili kuisikia sauti ya nabii wao, hatukuweza kukidhi mahitaji ya wote wakati wa ziara yetu ya kwanza.
The vast majority of our beloved brethren in this area lack the most basic means that life can offer.
Wengi wa ndugu zetu wapendwa katika eneo hili hawakuwa na mambo ya kawaida ambayo maisha yanawezesha.
The donkey is still used as a means of transport.
Punda bado anatumiwa kama njia ya usafiri, umeme ni mdogo na ni watu wachache sana wanaoweza kuwa na simu ambayo inayokidhi viwango vya kisasa.
Electricity is limited, and very few people can have a telephone that meets modern standards. Their access to listening to the voice of the prophet William Branham was therefore excessively limited.
Nafasi ya wao kuweza kuisikia sauti ya nabii William Branham ilikuwa ndogo sana, na juu ya yote ni kwamba katika ziara yetu ya kwanza tulikuwa na idadi ndogo ya Agape Tablet ili kukidhi mahitaji yao.
And on top of all that, our first visit had a limited number of tablets to meet their needs. Our brothers and sisters speaking the language of Venda and Tsonga would therefore have to wait for 3 more years to finally quench their thirst of listening to the voice of Malachi 4 at any time in their mother tongue.
Ndugu na dada wanaozungumza lugha ya Venda na Sanga, kwa hiyo walipaswa kusubiri miaka 3 zaidi hatimaye ili kuwatimizia kiu yao ya kusikiliza sauti ya Malaki 4 kwa wakati wote katika lugha yao mama.
This tells you just how important this distribution meeting in February 2024 was to them.
Hii tu inaweza kukuonyesha mkutano huu wa ugawaji katika Februari mwaka 2024 ulikuwa ni muhimu jinsi gani kwao.
On Friday, February 16th, the VGR team of Brother Keith Hearn and Brother Michael Mayala were finally on their way to the province for its first tablet distribution meeting in the land of the Tsonga-speaking believers, precisely in the village of Minga.
Mnamo Ijumaa tarehe 16 Februari, timu ya VGR na ndugu Keith Hene na ndugu Michael Mayala hatimaye wanakwenda kwenye mkutano wa ugawaji wa kwanza wa Agape Tablet katika jimbo hilo, katika eneo la waaminio wanaozungumza Kisanga, hasa kabisa katika kijiji cha Minga.
It was a 6-hour trip on very average roads.
Ilikuwa safari ya masaa 6 katika barabara za kiwango cha chini sana.
We finally arrived in Minga in the evening.
Hatimaye tulifika Minga jioni.
We held our meeting there without electricity, but the joy of the bride who came 2 hours before the start of the service was palpable through songs, prayers, and testimonies.
Tulifanya mkutano wetu hapo bila umeme, lakini furaha ya bibi harusi ambayo walikuja masaa 2 kabla ya kuanza kwa ibada isiyoelezeka kwa njia ya nyimbo, maombi.
We spent 4 days in Limpopo, driving nights and days, going from village to village, distributing a total of 211 tablets over a total distance of nearly 1,425 kilometers throughout the province in order to serve our loved ones.
Na tulitumia siku 4 katika Limpopo, tukiendesha gari usiku na mchana, tukienda kutoka kijiji hadi kijiji, kugawa jumla ya tablet 211 katika umbali wa kilomita karibu 1425 kote katika jimbo hilo ili kuwatumikia wapendwa wetu.
Everywhere, the same enthusiasm, a single desire, the common expectation was observed in the hearts of the sons and daughters of God to obtain this precious tool where the voice of their prophet is contained.
Kila mahali shauku ile ile, hitaji moja, matarajio mamoja yalionekana katika mioyo ya wana na binti za Mungu ili kupata chombo hiki cha thamani ambacho ndani yake kimebeba sauti ya nabii wao.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
The report continues.
Ripoti hiyo inaendelea.
We will listen to him everywhere and at all times from now on, said each of our brothers.
Tutamsikiliza kila mahali na wakati wote kuanzia sasa na kuendelea, alisema kila mmoja wa hawa ndugu zetu.
We have waited for him for so long.
Tumemngojea kwa muda mrefu na sasa amewasili, nabii akiizuru Afrika Kusini kwa mara nyingine tena.
Now he is here, a prophet visiting South Africa once again. Praise the Lord. I like that.
Kwa njia ya safari hii, msukumo ambao ndugu na dada zetu walionyesha uliacha alama ya kumbukumbu katika maisha yetu.
Through this journey, the motivation which our brothers and sisters showed left a memorable mark in our lives.
Wengi walisafiri umbali mrefu sana, hata kwa kupewa lifti, kujibu wito uliofanywa.
Many traveled very long distances, even hitchhiking, to respond on time to the call that was made. We honor their faith.
Tunaiheshimu imani yao. Ni ndugu Keith Hane na ndugu Michael Mayala.
Brother Keith Hearn and Brother Michael Mayala.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Hata hivyo, misheni nyingine iliyofanywa na ndugu zetu na watoto wa Mungu kwa mara nyingine tena walikuwa na vifaa vilivyofungashwa kikamilifu na neno lake.
Yet another mission accomplished by our brothers and God's children once again have been fully equipped with His Word. As we leave this report,
Wakati tunapoiacha ripoti hii hapa, kuna kipande cha wimbo wa waaminio hawa wa thamani wakiimba wimbo uitwao Tableti Yangu na Mimi.
here's a clip of these precious believers singing the song, My Tablet and I.
Tableti yangu na mimi.
We always enjoy the reports and testimonies that we receive from Pakistan.
Sisi daima hufurahia ripoti na shuhuda tunazopokea kutoka Pakistan.
Today, our distributor, Brother Shamoon, has a big one.
Leo msambazaji wetu ndugu Shamun ana babu kubwa.
Sit back and enjoy.
Keti kitako na ufurahie.
Greetings in the lovely name of Lord Jesus Christ.
Salamu katika jina lipendezalo la Bwana Yesu Kristo.
I am Brother Shamun Yaqub from Voice of God Recordings, Pakistan.
Mimi ni ndugu Shamuni yako kutoka Voice of God Recordings Pakistan. Ni heshima kubwa kuwa sehemu ya ile familia iliyo kipeo.
It's a great honor to be a part of the Masterpiece family. We are filled with the joy when we hear God's message delivered through His angel messenger.
Tunajawa na furaha tunaposikia ujumbe wa Mungu ukitolewa kupitia malaika mjumbe wake. Ujumbe huu una umuhimu mkubwa kwetu.
This message holds great significance for us. We recently held a revival convention in Karachi, Pakistan, from 8 to 10 March 2024.
Sisi hivi karibuni tulifanya mkutano wa uamsho huko Karachi, Pakistan, kuanzia tarehe 8 hadi 10 mwezi huu wa Machi mwaka 2024.
The convention commenced on the 8th of March 2024 at 5 p.m.
Mkutano huo ulianza tarehe 8 Machi mwaka huu 2024 saa 11 jioni kwa maombi yakifuatiwa na nyimbo za sifa na zaburi.
with prayer, followed by the uplifting songs and psalms. The congregation was deeply moved by the worship of the Lord Jesus Christ.
Kutaniko liliamshwa sana kwa kumwabudu Bwana Yesu Kristo.
Our main speaker, Brother William Marion Branham, delivered a powerful message through the tape contest, touching the hearts of the both Christian and non-Christians present.
Mnenaji wetu mkuu akiwa ndugu William Marion Branham alitoa ujumbe wenye nguvu kwenye kanda uitwao Lile Shindano, ikigusa mioyo ya Wakristo na wasio Wakristo wote waliokuwepo.
The atmosphere was filled with the presence of the Lord, leading to 150 healings and deliverances.
Eneo lote lilikuwa limejawa uwepo wa Bwana na kusababisha uponyaji 150 na walioachwa huru.
This convention marked a historic moment in Pakistan with over 3,000 attendees experiencing the voice of God through the tape message service.
Mkutano huu ulifanya wakati wa kihistoria nchini Pakistani, wakiwemo wahudhuriaji wetu 3,000 wakijionea sauti ya Mungu kupitia ibada ya ujumbe wa kanda.
Following the message, I shared inspiring quotes and testimonies from the Brother Branham, encouraging the congregation to believe in God's power to work miracles in their lives within 24 hours, as our prophet said.
Kufuatilia ujumbe, nilishirikisha nukuu na shuhuda zenye uvuvio kutoka kwa ndugu Branham kuhimiza mkutano kuamini uwezo wa Mungu wa kutenda miujiza katika maisha yao ndani ya masaa 24 kama nabii wetu alivyosema. Nami nikatokea, mumewe akasema, Kasisi Branham, kasema una habari yoyote? Naam bwana. Nikasema nina habari njema kwa ajili yako. Bwana asema hivi, mke wako anaenda nyumbani akiwa mzima. Nikasema kwa sasa atakuwa na hali mbaya sana. Nikasema kabla ya usiku kuisha watamwekea mashine ya kupumulia, maana mapigo yake yatashuka sana. Lakini nikasema baada ya hapo atatoka kwenye hilo, na wakati kama huu kesho usiku mke wako atakuwa nyumbani, Bwana asema hivi. Na watu akaanza kushangilia. Ndipo kasisi akatikisa kichwa chake na kumwangalia daktari. Daktari akatazama na kukitikisa kichwa chake na akaendelea kushuka kana kwamba amepagawa. Kwa hiyo niliwatazama mpaka walipopita, na baba yake mvulana akapanda na kusema, tazama mwanangu, hivi hatujatosheka na upuuzi huu? Akasema, angalia baba. Akasema, nilimpeleka mwanangu kwa mtoto wangu wa kwanza, na unajua hiyo ni kweli, kwa ndugu Branham, naye akamwombea mara 4 ama 5 hivi. Nilimpeleka kule naye hakuponywa kamwe, alikuwa na miguu iliyopinda. Akasema siku moja nilikuwa kule pamoja na mtu mwingine, na nikiwa nimeketi katika hicho chumba, ndugu Branham aliniambia baada ya masaa 24 miguu ya mtoto wangu ingenyoka. Akasema asubuhi iliyofuata mimi na mke wangu tuliamka sote kwa wakati mmoja na kuingia kilipo kitanda cha mtoto. Nikasema miguu yote miwili ilikuwa mizima tu iwezavyo kuwa, na kusema kama ndugu Branham anasema, Bwana anasema hivi ya kwamba mke wangu anaenda nyumbani baada ya masaa 24. Kwa heri, mimi naenda nyumbani kuweka nyumba yangu sawa, kumpeleka mke wangu nyumbani. Hiyo ni kweli. Huyo akaenda zake akaiweka sawa nyumba. Katika masaa 24 mkewe alikuwa nyumbani, amekuwa huko tangu wakati huo.
The second day of convention, 9th March 2024, began with the prayer, praise, and the worship songs dedicated to Lord Jesus Christ.
Siku ya pili, mkutano usiku mwezi Machi mwaka 2024 ulianza kwa maombi, sifa na nyimbo za kumwabudu zikielekezwa kwa Bwana Yesu Kristo.
The congregation was inspired by the tape message, Believest Thou This?
Mkutano ulivuviwa kwa ujumbe wa kanda uitwao Je, unasadiki hayo?
Strengthening Their Faith. I shared insights from Brother Joseph Branham's letter on the Masterpiece, along with the quotes of Brother Branham's message, further enriching the spiritual experience of the attendees.
Ili kuimarisha imani yao, niliwapa taarifa kutoka kwenye barua ya ndugu Joseph Branham ya ujumbe wa kile kipeo, pamoja na nukuu za ujumbe wa ndugu Branham. Tena zaidi, ili kuimarisha uzoefu wao wa kiroho, wa wahudhuriaji.
Many shared testimonies of the Lord's work in their lives, witnessing the Shekinah glory during the convention.
Wengi wao walieleza ushuhuda za kazi za Bwana katika maisha yao, wakishuhudia utukufu wa Shekina wakati wa mkutano huo.
Praise the Lord. Amen.
Bwana asifiwe, amina.
The distribution of the message material during the convention reached over 7,000 individuals, spreading the blessings of the message of the hour.
Ugawaji wa vifaa vya ujumbe wakati wa mkutano ulifikia zaidi ya watu 7,000 wakieneza baraka za ujumbe wa saa.
The Voice of God Recordings Pakistan team did a great job in Pakistan Revival Convention.
Timu ya Voice of God Recordings ya Pakistan ilifanya kazi kubwa katika mkutano huu wa uamsho nchini Pakistan.
All the believers greatly appreciated the best work of the Voice of God Recordings.
Waaminio wote walipongeza kweli kazi nzuri ya Voice of God Recordings.
We extend our heartfelt gratitude to Voice of God Recordings, Jeffersonville, Indiana, for their prayers and support.
Tunatuma shukurani zetu za dhati za moyoni Voice of God Recordings, Jeffersonville, Indiana, kwa maombi na msaada wao.
Warm regards and Christian love to you, Brother Joseph Branham, and all the saints.
Salamu za dhati na upendo wa Kikristo kwako ndugu Joseph Branham pamoja na watakatifu wote.
May God bless you abundantly.
Mungu awabariki sana.
Sometimes during a long prayer line on tape, it's easy to sit on the sidelines until the prayer line is through.
Wakati mwingine, wakati wa mstari mrefu wa maombi kwenye kanda, ni rahisi kukaa kando mpaka mstari wa maombi utakwisha.
However, testimonies like this one coming up reminds us that every single word and every line on tape was allowed intentionally by God to speak to a member of his bride somewhere around the world and deliver to them exactly what they have need of in its entirety.
Hata hivyo, ushuhuda kama huu unakuja kutukumbusha kwamba kila neno na kila mstari kwenye kanda uliruhusiwa kwa makusudi na Mungu ili kunena na mshiriki wa bibi harusi wake mahali fulani ulimwenguni kote na kuwapa hasa yale waliohitaji kwa ukamilifu wake.
This is from our sister Deborah from the United States, and it is very special.
Huu unatoka kwa dada yetu Debora kutoka Marekani, nao ni maalum sana.
Here's her testimony.
Huu hapa ushuhuda wake.
Over the last few years, it seemed everything, physically and emotionally, was falling apart at the same time.
Zaidi ya miaka michache iliyopita, ilionekana kila kitu kimwili na kihisia kilikuwa kimeporomoka wakati mmoja.
I was battling little fires on multiple fronts, which was very distracting and frustrating, as it consumed so much time and mental energy.
Nilikuwa nikipigana vita kadhaa katika mstari wa mbele wa vita mbalimbali ambayo ilikuwa ni mikali sana na ya kusisimua, jinsi inavyokula muda mwingi na nguvu ya akili.
Seemed I was going in circles.
Ilionekana nilikuwa nikizunguka kwenye miduara.
Then on Sunday, December 10th, 2023, during our home tape church service, we listened to Perfect Faith.
Kisha Jumapili tarehe 10 Disemba mwaka 2023, wakati wa ibada yetu ya kanisa la kanda la nyumbani, tulisikiliza kanda ya Imani Kamilifu.
At the end of the service, Brother Branham had a fast prayer line, during which he prayed over and over and over.
Mwisho wa ibada, ndugu Branham alikuwa na mstari wa maombi wa haraka, wakati ambapo alikuwa akiomba tena na tena, katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
In Jesus' name, heal my sister. I listened to that before, but this time something caught my attention.
Nilisikiliza hilo hapo kwanza, lakini wakati huu kitu fulani kilinishika usikivu wangu kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Then it was over. But I thought, I'm going to listen to that again, and this time I'm going to be ready with a list of every symptom I have, starting at my feet and working my way up.
Lakini niliwazia nitalisikiliza hilo tena, na wakati huu nitakuwa tayari na orodha ya dalili zote nilizonazo kuanzia miguu yangu nikiendelea hadi juu. Kwa hiyo mapema asubuhi, nikiwa nimeketi kitandani, niliwasha tableti yangu na nikachagua kanda ya Imani Kamilifu, huku nikitarajia mstari wa maombi.
So early the next morning, laying in bed, I turned my tablet on and selected Perfect Faith, eagerly anticipating the prayer line.
Finally, it began.
Hatimaye ulianza.
Brother Branham prayed for the first sister.
Ndugu Branham alimwombea dada wa kwanza katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
In Jesus' name, heal my sister. Then it was my turn.
Kisha ikawa ni zamu yangu.
Lord, my feet are really sore.
Bwana, miguu yangu ina maumivu makali sana.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
My knees hurt. I can barely walk.
Magoti yangu yanauma sana, siwezi kutembea.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
I have varicose veins.
Nina mishipa iliyovimba.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
My spine is wrong.
Uti wangu wa mgongo hauko sawa, umeachia.
It's loose. In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
My back aches lately.
Mgongo wangu unauma vikali.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
I have kidney issues.
Nina matatizo ya figo.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
If I took a break to remember more issues, Brother Branham would pray for brothers or other sisters.
Ikiwa nikipumzika ili kuyakumbuka matatizo mengine, ndugu Branham angewaombea wa ndugu ama dada wengine, kisha ningejiunga tena mstarini.
Then I'd join the line again. For 3 years I've had tremors at night.
Kwa miaka mitatu nimekuwa na mitetemo usiku.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
I can't sleep.
Siwezi kulala, wakati mwingine napatwa jinamizi.
Sometimes I have nightmares. In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
My brain can't stay focused.
Ubongo wangu hauwezi kukaa umetulia.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
I keep gaining weight.
Naendelea tu kuzidi uzito, sijui jinsi ya kustopisha.
I don't know how to stop it. In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
I have anxiety attacks and depression.
Nina wasiwasi na huzuni. Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
In Jesus' name, heal my sister. My hormones are a mess.
Homoni zangu zimevurugika.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
I have a severe mold allergy and many food allergies.
Nina allergy kaza za mwili na aleji za chakula.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
My hair is falling out.
Nywele zangu zinanyonyoka.
In Jesus' name, heal my sister.
Katika jina la Yesu, mponye dada yangu.
No matter how many symptoms I could name, Brother Branham was right there praying for me.
Haijalishi ni dalili ngapi ambazo ninaweza kuzitaja, ndugu Branham alikuwa papo hapo akiniombea. Wakati kanda ilipokwisha, nilikaa pale tu nikitabasamu.
When the tape ended, I just laid there and smiled. He prayed for everything.
Aliombea kila kitu.
Hatimaye niliinuka kufungulia voice radio, yaani redio ya sauti. Tunavyo vipaza sauti humo chumbani. Nikaingia bafuni kujiandaa kuianza siku. Niliporudi kuingia chumbani tena, jambo la kwanza nililosikia kwenye redio ilikuwa ni Mungu akubariki dada, nenda ukifurahi na ukimsifu Mungu, andika ushuhuda wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nilitakiwa niwe nimewasilisha ushuhuda huu muda mrefu hadi sasa, lakini ili hapa Ibilisi bado anapambana, lakini mimi kupitia tu orodha tena nikimshukuru Bwana kwa kuponya kila mojawapo. Tayari nimeona madhihirisho ya uponyaji katika miguu yangu, magoti yangu, mashambulizi ya wasiwasi, mengi ya allergy ya chakula na mengineyo, naye Mungu hajamaliza bado. Bwana asifiwe. Ni dada Debora. Uf, hilo lilikuwa kwa ajili yangu. Ninashukuru sana kwa Bwana alimpa mtazamo huo. Amina. Sitausikiliza mstari huo wa maombi jinsi ile ile tena kama mwanzo, jina ama mstari wowote wa maombi kwa ajili ya jambo hilo.
And we're fixing to take a journey.
Na tunajitayarisha kusafiri.
As we think of a journey, we might think of suitcases and extra clothing and extra shoes.
Na tufikiriapo juu ya safari, twaweza tufikirie juu ya masanduku na nguo za ziada na viatu vya ziada, lakini jinsi hiyo ilivyo tofauti na safari hii.
But how different from this journey. It's not packing up, it's unpacking.
Si kufungasha, ni kufungua, kuweka kando, kama mtumishi wako mkuu Paulo alivyosema.
Laying aside as your great
Amen.
Amina.
What you just heard is a quote from the communion message we're going to listen to over the Easter weekend.
Vema, hiyo uliomaliza kusikia ni nukuu kutoka ujumbe wa ushirika ambao tutasikiliza katika wiki ya Pasaka, na mimi najua sisi sote tunafungua na kuweka kando mambo yote ya ulimwengu tunapojiandaa kwa ajili ya safari hiyo.
And I know we're all unpacking and laying aside the things of the world as we prepare for that journey. With the Holy Week beginning tomorrow on Palm Sunday, Creations has put a lot of work into creating projects for this special week.
Pamoja na wiki takatifu kuanzia kesho kwenye Jumapili ya Mitende, Creations imeweka kazi ya kutosha za kufanyika kutengeneza vitu kwa ajili ya wiki hii maalum.
Following the instructions on the Creations website, you will be able to make a model of the Holy Week journey, which will first start with Jesus riding a donkey into Jerusalem and then continue through all the events of his last week here on earth.
Kufuatia maelekezo yaliyo kwenye tovuti ya Creation, utaweza kufanya mfano wa safari ya wiki takatifu ambayo itaanza na Yesu akipanda punda ndani ya Yerusalemu na kisha endelea kupitia matukio yote ya wiki yake ya mwisho hapa duniani.
On Good Friday, you will make a tomb, and then on Sunday, you can roll back the stone to commemorate the greatest day in history when the Lord Jesus Christ resurrected from the dead.
Siku ya Ijumaa Kuu na utafanya kaburi, na kisha Jumapili unaweza kuliviringisha jiwe ili kufanya ukumbusho wa ile siku iliyokuu zaidi katika historia, na Bwana Yesu Kristo kufufuka kutoka kwa wafu.
There are many past projects for Easter on the Creations website as well, which we encourage you to reference.
Kazi nyingi za zamani za Pasaka kwenye tovuti ya Creations pia, ambayo tunakuhimiza kurejea.
Also, be watching for the journaling pages and the quizzes to post so you can follow along with each message in our tape-filled Easter weekend.
Pia endelea kuangalia kurasa za journaling na maswali ya jaribio kuchapishwa ili uweze kufuatilia sambamba kila ujumbe katika wiki yetu ya weekend ya Pasaka iliyosheheni kanda.
Well, that wraps up today's episode.
Vema, hilo linafunga kipindi cha leo.
Before we go, we pray that you have a red letter Easter weekend, and I know it will be.
Kabla hatujaondoka, tunaomba kuwa muwe na weekend ya Pasaka iliyokuu, nami najua itakuwa hivyo.
I can't wait to be joined with each of you during our prayer times and in hearing the Easter messages.
Na nasubiri kwa hamu kuungana na kila mmoja wenu katika vipindi vyetu vya maombi na katika kusikiliza jumbe za Pasaka.
Due to the Easter schedule, we will not be posting a podcast next week, but we'll definitely be meeting at the table tomorrow.
Kutokana na ratiba ya Pasaka, hatutatuma podcast ya wiki ijayo, lakini tutakutana bila shaka mezani pake kesho.
As always, thank you so much for joining us today.
Kama ilivyo ada, asanteni sana kwa kuungana nasi leo.
Until next time, may God richly bless you and shalom.
Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki sana na shalom.
Shalom.
Shalom.